Wewe leka, wewe leka. Besa kimbia. Ukimbia katakuwa wewe. Haya, kuna shida gani ndugu yangu mpaka unataka umuue mwenzio wewe?
Huyu ni adui yangu. Mara ya kwanza alifanya jaribio la kutaka kuniua, ingawaje yeye mwenyewe alikuwa anaamini mimi nimeshakufa. Sasa nimekimbia kijijini, nimekuja hapa mjini, bado amenifuata. Anataka kuniharibia maisha yangu. Hivi mtu kama huyo unamwachaje kwa mfano?
Dada wewe, swala la kuua jambo kubwa hilo. Haya, na yeye mpaka atake kukuua wewe, sababu hasa ilikuwa nini? Dar es Salaam hii jamani, kuna watu wa ajabu.
Unajua wewe haujanielewa. Sio kwamba mimi nataka kukuchezea. Yaani kwa mfano kama mimi nikikupata wewe au wewe ukinikubalia mimi, wewe utaenda Muscat. Haya madera ambayo unaenda kununua Kariakoo shilingi 7,000, mimi nakupiga robota zima. Maana utakuwa unabadilisha kesho hii la kijani, blue, jeusi, njano. Usije ukafikiri kwamba mimi ile biashara yangu ya chipsi kwamba siwezi kufanya jambo. Nishawafanyia watu mambo makubwa. Maana kununua simu kama vitochi hivi vijude gani, simu kubwa hizi. Maana naiaminia biashara yangu.
Wewe si shemeji yangu, hauna jizima data. Nawezaje kufanya upuuzi unaotaka wewe aliyakuwa mpenzi wangu wewe ni rafiki yako?
Mbona nyinyi pia mnanichanganya? Maana ukiongea na Amiri anasema kwamba nyinyi mmeshaachana. Alafu nikiongea na wewe huko naye pia unasema kwamba nyinyi bado mko close. Kuna kitu gani hapo kinachoendelea hapo?
Sikiliza wewe. Tuwe tumeachana au hatujaachana, mimi siwezi kutembea na wewe. Wewe ni shemeji yangu, utabaki kuwa shemeji yangu tu. Si umenielewa?
Mbona kama kimavi hapa sasa? Sikubali kushinda. Sikiliza shemu, unajua cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Alafu sasa mimi sina tabia za umbea umbea, yaani unazi. Nipe kidogo tu. Nipe nikasangarai mwenzako ninyosha hata hoti.
Naona utakuwa umeniletea mzigo wangu eh?
Hapana. Ila mimi nimekuja nahitaji kuzungumza na wewe. Naomba unisikilize tafadhali.
Sawa. Nakusikiliza.
Unajua Vai, ile pesa uliyokuwa umenipora ni ya mtu ya nauli anahitaji kusafiri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unirudishie. Na pia hata hivyo ile pesa unanidai mimi nitakurudishia, lakini naomba unipe muda.
Hivi unafikiri nikifanya hivyo mimi nitanufaika na nini kwa sasa? Nishapata majibu. Nitafanya hivyo unavyotaka. Nitakurudishia hiyo pesa, lakini pia nitakupa muda wa kutafuta pesa yangu. Ila kwa sharti, kuna kazi nataka nikupe nifanyie.
Kazi? Kazi ipi tena?
Nahitaji nikutanishe na Gozi. Nina shida ya kuzungumza naye.
Sikiliza dogo, nikwambie. Mimi nimekuita hapa kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu. Kuna jambo nataka tulijadili. Sijataka tumshirikishe yule kwa sababu ni mtoto wa kike. Ujue katika ule mpango wangu wa kusema kwamba muondoka hapa nyumbani, ule nimeugairisha.
Nimeusitisha kabisa. Ila kuna mpango ambao nataka tuweke sawa. Na huu mpango ukifanikiwa utakuwa na faida kwenu nyinyi na kwangu mimi hapa. Sasa issue ikoje? Mimi hiki kibanda nataka tukibutue. Kila mtu afe na chake. Najua mdogo wangu napenda sana sharobaro, ubisho. Utakuwa na fuba lako mfukoni, utashuka bondeni, utachukua pamba kali, utapendeza, utavimba. Na utateka pisi sana za maana. Wakina Aisha, wakina Fatuma mchuchumie wote watakuwa wa kwako kwa sababu utakuwa ushakuwa na fuba lako mdogo wangu. Au wewe unasemaje hapo? Simekaa unyama.
Hivi kaka, unafikiri mzee alivyojenga hii nyumba alikuwa hana akili? Mzee alitujengea hapa ili sisi watoto wake tusije tukateseka, ili tusije tukadhalilika kwenye majumba ya watu. Sasa kwa nini kaka wewe unakuwa na mawazo kama hayo? Kwa nini unakuwa na mawazo ya kuangamiza familia? Kiukweli kaka, mimi sikuungi mkono. Sipo tayari nyumba iuzwe, kwa sababu sehemu hii sisi ndo tunaoitegemea. Unataka sisi twende wapi?
Ah, okay. Mimi nilijua wewe ni wa kiume utakuwa na akili tofauti na za dadako. Kumbe nawe kama wale wale. Sasa basi, mimi nikipangaga jambo langu sitarajii mtu yoyote kuja kulipindisha. Mimi siwezi kukubali kumpoteza mchumba kwa sababu ya upuuzi wako au upuuzi wa dada yako. Hapa lazima pauzwe na kiteleweka. Wewe umekataa? Baridi dogo. Wewe tembea, mimi nitajua cha kufanya. Tutasomana.
Hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hiko, kwa sababu mara ya mwisho yule binti mimi alinishikia kisu kwa lengo la kutaka kuniua. Sasa inawezekana vipi leo tena nikakae naye ili niweze kufanya naye mazungumzo, aliyakuwa ameshaonyesha kwamba yeye ni adui kwa upande wangu? Mimi siwezi kaka.
Ni kweli unachozungumza uko sawa, maana hata mimi pia nina hofu juu yake kwa kile ambacho ulichoweza kunielezea, lakini wewe unatakiwa upate muda ya wewe kwenda kuzungumza naye, na hata hiyo pesa nilokupa kwa ajili ya nauli ya Rona, si kwamba nimetafuta pesa nyingine, isipokuwa ameturudishia pesa ile ile aliyotupola mara mwisho, lakini kwa sharti moja tu, yeye anahitaji kuzungumza na wewe. Na pia wewe unafahamu fika mimi yule binti ananidai, lakini pia amesema kama utampa nafasi ya wewe kuzungumza naye, hata mimi pia atanipa muda wa kutafuta pesa yake taratibu. Wewe uone ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana ndugu yangu.
Amiri, wewe umekuwa mwema sana kwa upande wangu, na mimi kuna wakati kuna vitu natamani nivifanye kwa ajili ya kulipa fadhila. Natamani nikusaidie, lakini sio kwa njia kama hiyo. Tayari nimeshakwambia sifa za yule mtu. Yule mtu ni hatari, japokuwa kwa sasa amekuwa kama ana rangi mbili hivi, upande kama mwema na upande kama vile adui. Yaani kiukweli mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa kama ni binadamu wa kawaida au mzimu. Sasa vipi kama atakuwa na lengo la kutaka kunidhuru? Huoni kama anaenda kuhatarisha maisha yangu? Amiri, mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Siwezi kujipeleka mwenyewe katika mikono ya adui yangu.
Anyway, kwa kuwa mimi na wewe wote bado tupo, kwa sasa wewe unaweza kwenda kumpatia nauli Rona ili ajiandae na safari. Akishaondoka, mimi na wewe tunaweza tukakaa chini tukazungumza tena. Lakini mimi nafikiri cha umuhimu zaidi ya wewe kumpa muda yule binti ili umsikilize tu.
Basi ngoja mimi nimpelekee hiyo nauli ili aweze kujiandaa. Kipata time tutazungumza vizuri. Lona, mimi nafikiri hicho kiasi kinakutosha wewe kuweza kufika nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi hapa cha kufanya unatakiwa ujiandae ili niweze kukusindikiza stendi.
Gozi, kwa hiyo umegoma kabisa kunisamehe mimi, si ndio? Na uko tayari kabisa mimi niweze kuondoka. Kumbuka niliacha kila kitu changu cha thamani kwa sababu yako, lakini leo inaonekana umesahau kabisa.
Lakini hili limeshatokea Lona, haliwezi kubadilika. Maji yakishamwagika hayazoleki Lona. Yaani ni bora tu ungelikuwa umenisaliti Lakini hapo ulipo umenisaliti na umebeba ujauzito wa mtu mwingine. Unafikiri hili vipi tunaweza tukaliweka sawa? Naweza nikakusaidia nikaendelea kuishi na wewe, lakini mwisho wa siku wewe baba wa huyo mtoto atakuja kunisumbua mimi. Na mbaya zaidi, wewe ulinidanganya mimi. Uliniambia kwamba amekutoroka, lakini mimi nimekutana naye na anaonyesha anakutafuta kwa udi na uvumba. Hii inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati yenu. Mimi nawezaje kubeba msalaba wa namna hiyo? Siwezi. Wewe jiandae ili niweze kukusindikiza stendi urudi nyumbani.
Gozi, kumbuka mimi ni mwanamke niliyovaa ujasiri na kueleza hisia zangu. Sio kila mwanamke anaweza kukuambia nakupenda. Sasa kwa nini leo unashindwa kujali na kuheshimu hisia zangu?
Lona, tutazungumza mengi sana, lakini sidhani kama tunaweza tukafika mwafaka kwa staili hii. Ili tayari limeshatokea na haliwezi kubadilika. Cha kufanya wewe nenda kajiandae ili tuweze kuwahi stendi. Natoka, nikirudi nitakuta tayari umeshajiandaa ili niweze kukusindikiza.
Gozi, huyu ni nani?
Huyu ni Vai, aliyekuwa mke wangu.
Mke wako? Si ulisema amefariki? Sasa imekuwaje yuko hapa? Au ni mzimu?
Unajua mimi mwenyewe kuna vitu bado vinanichanganya. Nashindwa kuelewa. Kuna kitu gani labda kilitokea baada ya lile tukio. Kwa hiyo bado sijapata majibu kamili.
Gozi, japokuwa sifahamu unaelekea wapi, lakini nilikuwa naomba tuzungumze kidogo.
Unataka tuzungumze kitu gani labda? Hali ya kuwa ulikuwa unanisubiri njiani kana kwamba ni una ushari hivi.
Wasiwasi wako tu. Sina tatizo na wewe. Nipe nafasi tuzungumze.
Tuondoke.
Kulia. Hivi unajua kama mimi nakupenda? Tatizo lako moja tu, hujatulia. Na kama ungetulia na mimi ukanipenda kwa moyo wote, basi baadhi ya mambo yangekuwa rahisi sana kwako kufanyika.
Shida sio kutulia. Mbona mimi nimetulia na wewe mpenzi wangu?
Kuna wanawake wangapi wanakuja hapa mchawi chips? Mchawi chips yai tu, mchawi mishikaki. Wengine hata wanakuja hapa kwa ajili hata ya kuku tu, niwape kuku tu. Lakini mimi najua kwamba upo wewe, ndio maana nimeamua kutulia. Shida yako ni hii, haueleweki. Wiki ya ngapi wewe unanidanganya kwamba utaniongezea mtaji, lakini mpaka sasa hivi sijaona chochote. Na sio kwamba unashindwa, ushindwi. Babako ana majumba mangapi pale? Ana miradi mingapi? Au ushapata mwanaume mwingine mimi umenitelekeza?
Hapana mpenzi wangu Kulia. Unajua tangu nimekataa masuala ya shule, babangu amesitisha kabisa swala la kunipa hela. Lakini usijali. Kuna mchongo nimeuseti. Kuna boya akijichanganya tu, mambo yote yatakaa sawa. Utapata mtaji mpenzi wangu, sawa?
Sawa. Hapo kwenye upande wa boya, sije kawa ni mwanaume mwingine uenda kumpiga hela afu unaniletea mimi. Sitaki kula pesa za mwanaume mwenzangu nikaja kuonekana mchicha mwiba. Mimi huku najitunza na kutunza penzi lako, alafu wewe utoke uende ukadange uniletee hela. Sijakutuma uende ukadange, sawa? Kuna muda shetani waka ananipitia kweli, naangaliaga wasichana waangalia, lakini moyo mwingine unaniambia kwamba tulia, yupo mpenzi wako ambaye ipo siku atakuja kufanya tukio kubwa. Manake nikiangalia baba yako na yale majumba alionayo, siku akifa tunauza mjengo huu mmoja tunakuwa matajiri.
Babangu tena afe, kuona umbe babangu mimi afe ili uweze kulisimali, si ndivyo?
Hapana, nimesema tu, lakini sio kwamba namuombea kwamba aje afe. Mbona mimi namuombea baba mkwe maisha marefu, umeona, ili siku aje ashuhudie ndoa yetu.
Nilishtuka nikajua upo na mimi kwa sababu ya mali, ila sawa, nimekuelewa mpenzi wangu.
Sawa. Kwa hiyo leo vipi kipindi?
Baadaye.
Gozi, mimi sina nia mbaya kama unavyofikiria wewe, na wala mimi sio mzimu kama unavyotangazia watu kwamba mimi ni mzimu. Mimi nimekuita hapa ili tuweke mambo sawa. Najua nimekukosea sana, na pia pamoja na yale yote ulionifanyia, mimi nimekusamehe. Nilikuwa nahitaji tumalize tofauti zetu pale tulipokoseana na tuanzishe mahusiano yetu upya kama tulivyokuwa mwanzo.
Sasa mbali na kunichiti mimi, kuna vitu vingi ambavyo umevifanya katika maisha yangu, na haukuwa unanitreat mimi kama mume, haukuwa unaniheshimu, haukuwa unanisikiliza na vitu kadha wa kadha ambavyo ulikuwa ukivifanya katika maisha yangu. Sasa leo kimebadilika kitu gani mpaka unahitaji mimi na wewe turudiane? Hivyo unafikiri mimi na wewe tutaendana? Tutasikilizana? Tunaweza tukaishi kama mume tena hali ya kuwa hiyo ndo tabia yako na huwezi kubadilika?
Mimi naelewa kile kilichotokea, najua wapi niliteleza, na ndio maana nimeomba tuanzishe ukurasa mpya.
Unajua Vai, hata mimi nilikupenda sana, ila tabia zako ndo zilinifanya mimi nichoke. Okay, anyways, mimi nitalifikiria hili swala lako kwa sababu ndo kwanza umeniambia, sikuwahi kulifikiria kabla. And then nikipata majibu sahihi tutalizungumza tena tuone tumefikia wapi.
Natumai kabla jua halijazama utakuwa umeshapata majibu ya kunifurahisha, eh?
Sawa. Mimi nimeshakamilisha kazi na hivi unavyoniona ndo nimetoka stendi kumsindikiza.
Vipi, umehakikisha kama kweli amepanda gari, si ndio?
Hapana, ila kwa kuwa gari zenyewe ni za kusubiri, ameniambia haina shida, mimi naweza nikaendelea tu na shughuli zangu, yeye anasubiri pale.
Ah, basi sawa. Kwa kuwa jambo limeshaisha, sisi tumshukuru Mungu tuafike kwa salama.
Basi poa, mimi naingia home pale, naenda kujipumzisha kidogo, maana kichwa changu hakiko sawa.
Basi poa, haina shida.
Haina no. Baridi.
Yeah.
Wewe tena? Ehe, imekuwaje? Mbona nilishakusindikiza mpaka stendi? Unataka kuniambia umekosa magari au umekutana na changamoto gani?
Gozi, mimi nimejiona nitakuwa mwanamke mjinga sana endapo nitaondoka na kumwacha mwanaume nimpendaye pasipo kupata chochote. Tokea nilipokuwa karibu na wewe, haujawahi kunikumbatia, haujawahi kunikiss na hatujawahi kufanya chochote kinachohusu mapenzi. Gozi, mimi nakuomba unipe japo kimoja tu kati ya hivi, naamini moyo wangu utafarijika na nitakuacha uendelee na maisha yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kama nitafanya hivyo unavyotaka, utaniacha na kuwa mbali na maisha yangu?
Ndio, sitakusumbua tena.
Sawa, nimekubali kufanya hiko ambacho nachokitaka, lakini ni kitu kimoja tu, nitakukumbatia tu alafu basi.
Sawa, nitafurahi pia.
Karibu.
Oh, mm, ai wewe, nilikuwa kifala wa mapenzi hilo sijui. Ah, kidome nishavaa mingozi ya chui, ananipenda najikaza, mwisho wa mapenzi uadui. Ah, hilo nalijua nalifanya sijui, namgalamia mapenzi ya kweli mi kwake nakosa, ananione.